Alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa faluda ya chocolate. Ni mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Dessert hii ni tamu sana na ni nzuri wakati huu wa Ramadhani, baada ya tarawih mwenyewe wajiburudisha roho. Itahitaji sukari nusu kikombe na ilikia unga tutatia kijiko cha chai, maziwa pakiti moja ambayo ni half lita, na hii ni pakiti ya faluda ya unga hii. Hii yatumika mara mbili, yani ina vijiko viwili vya chai ndani. Kwa utatumia kijiko cha chai kimoja. Sufuria kiasi tatia unga wa faluda kijiko cha chai kama mnavyoona katika video, tumebakisha kijiko kimoja cha chai sababu pakiti moja na vijiko viwili vya chai. Yale maziwa yetu ambayo ni half lita pakiti moja tutamimina hapo ndani ya sufuria vizuri. Kumbuka hapa tujawasha gasi letu wala tujaweka kwenye motoni, yani bado tumezima jiko. Tutachukua na ile iliki ya unga, tutaweka kijiko cha chai ndani ya faluda yetu. Baada ya hapo utachukua na ile sukari yetu nusu kikombe, tamimina hapo ndani pia ndani ya sufuria ya maziwa faluda, tamimina hapo ndani. Baada hapo tutakoroga vizuri kabla tujawasha jiko, tutakoroga kila kitu kichanganyikane vizuri kabla ya kuwasha gasi letu. Hapa tushawasha gasi letu, tutakoroga vizuri faluda yetu. Hata faluda yetu ichemke, yani maziwa tokote yaive. Kama mnavyoona katika video inaanza kuchemka, tutakoroga vizuri. Hapa faluda yetu iko tayari ishaiva, tutazima gasi letu. Tuanza kuipoza polepole kabla ya kuweka kwenye bakuli, kwenye bakuli na kuweka kwa friji. Taipoza pale pale kwenye sufuria polepole hadi kidogo ipoe, ndio tuiandae kwenye bakuli. Faluda hii ni tamu sana, yaburudisha hasa wakati wa Ramadhani. Ni nzuri sana na natumai mtaipenda na nyinyi mtajaribu mapishi haya. Mapishi rahisi kabisa, hayasumbui, hayana tabu. Anza kuandaa faluda yetu. Mimi naweka kwenye mabakuli mawili makubwa, lakini kama unataka bakuli vidogo pia waweza kuweka bakuli vinne ama vitano, wakala watu wanne watano. Hapa faluda yetu ndio kama mnavyoona katika video, tumeshaiandaa kwenye bakuli letu hapo, ishapoa vizuri, yatoka kwa friji sasa. Hiyo ni nzuri ikiwa baridi faluda kama hii. Tutatupia zabibu zetu hizi dried grapes. Haya ni mapambo, sio lazima, kama huna sio lazima. Waweza kuweka pistachio, waweza kuweka lozi ambao ni almond, waweza kuweka korosho, chochote unachokipenda. Kwa tuiandae faluda yetu. Kama mnavyoona katika video, tutaipenduza upside down. Tutachukua sahani ndogo, sahani ndogo hiyo tutaigeuza bakuli upside down ndio tupate ile shape ya round vizuri. Kama mnavyoona katika video vile ishaganda, faluda huwa yaganda. Ukichemsha usibabaike unaona iko maji maji, huwa kawaida yake iko kama maziwa. Lakini shaka kwa friji kidogo, makikaa kipoa yawa hivi, yawa nzito nzito kama jeli. Kwa hivyo tutachukua taratibu tena nyingine tutazitupia juu yake izidi kupendeza zaidi faluda yetu. Yetu iko tayari kuliwa sasa. Asanteni sana kuangalia mapishi yangu, natumai mtayapenda na mtajaribu. Saum makbul.